Habari watazamaji wa Jiko Point, siku ya leo tutaenda kupika mchemsho wa nyama ya ng'ombe pamoja na viazi kwa kutumia pressure cooker. Kama tunavyojua pressure cooker ni tofauti na rice cooker, yani lenyewe linapika vitu tofauti tofauti kama nyama, maharage, lakini pia unaweza ukatumia kwa wali, pilau na vitu vingine, hata keki tunatumia pressure cooker kupika. Ila kwa siku ya leo tutajikita namna gani ya kupika mchemsho wa nyama ya ng'ombe kwa kutumia hili pressure cooker. Kwa hiyo tayari nina nyama yangu ambayo ni robo tatu hii hapa. Na nyama yangu tayari nimeshaiandaa. Nimeandaa maandalizi ya kwanza, nimeichanganya nyama yangu na chumvi kidogo kwa kijiko kimoja, lakini pia nimeweka na tangawizi na kitunguu saumu cha kusaga. Kwa hiyo pressure cooker letu ndo hili hapa kama unavyoliona, lina sehemu ya kufunga na kufungua. Nitafungua hapa, nitaweka nyama yangu hapa. Nitaweka maji kidogo sana kwa sababu pressure cooker ni huwa lina generate mvuke, linazalisha mvuke lenyewe kwa lenyewe. Kwa hiyo nitaweka maji kikombe hiki kimoja, ni kama robo tu na kidogo kama mnavyoona. Then nitachanganya ili chumvi na kila na viungo vya mwanzo vikolee vyote vikae sawa. Kwa hiyo nitafunika nyama yangu. Hapa ni tayari nimeshawasha jiko langu. Nikishawasha jiko langu kama hapa, nitakuja mimi nitapress hii button ya, nimesema ni mchemsho, nitapress hii button ya hapa. Lakini nikisha press hiyo button, nitapress hapa kwenye program. Yaani hapa sasa ndo program, yani ndo unaanzisha. Kwa hiyo ndo nitafanya hivyo. Kama tunavyoona ishaanza kuhesabu dakika. Kwa muda wa dakika 10 au 15 nitaweka viazi, kwa sababu tunaona viazi vinaiva haraka kuliko nyama. Sasa dakika 15 zimeisha. Kama nilivyowaambia hapo awali, mchemsho wetu uko tayari kwa ajili ya kuweka viungo vingine. Kama tunavyojua sheria ya pressure cooker hauwezi tu ukafunua hivi, kwa sababu tayari mvuke ukiwa mwingi, ukishapika kitu unajikaza. Kwa hiyo tuta hold hapa up ili kwa ajili ya kuweza kupunguza mvuke, baadaye ndo tutafungua ili kuona hali ya nyama yetu kwa ajili ya kuweka viungo vingine. Kwa hiyo uta hold up kama hivi na mvuke utaanza kutoka. Na baada ya hapo tumeona mfuniko wetu hapa umeweza, unaona kabisa unafunguka, lakini mwanzoni ulikuwa hauwezi hata kuzungusha. Hapa ndo ninapofungua kama inavyonionyesha. Hiki ni kikufuli, kwa huku kimefungwa, lakini kwa huku kinafunguka. Kwa hiyo nitautoa mfuniko wangu, nitaweka viazi, nitaweka carrot peke yake. Hoho nitaziweka za mwisho kutokana na tabia ya hoho zinaiva haraka, kwa hiyo zisije zikaharibu. Mtazamaji wa Jiko Point, tupo katika hatua za mwisho ambapo sasa tutaenda kufungua. Tukumbuke kwamba tumetoka kuweka viazi na tutafungua jiko letu ili tuweke sasa hoho, kwa sababu hoho inaiva haraka. Ili tusitoe harufu yake, inatakiwa tuiweke ya mwisho. Kwa hiyo tutaweka hoho hapa, lakini pia tutaweka na karoti ambayo nimeisaga kwa kawaida hivi, ambao na yenyewe pia tungeiweka mapema. Tutachanganya kidogo. Kama tunaona viazi vyetu vimeiva kwa dakika 4, lakini vimeiva kama hivyo. Unaweza ukaviona kama vizima, lakini vimeiva sana. Na mtazamaji, nitaweka paprika kidogo kwa ajili ya ladha, lakini pia nitaongeza chumvi. Tukumbuke mwanzo niliweka chumvi kabisa nilivyokuwa nachanganya nyama ikiwa mbichi. Kwa hapa nitaongeza na chumvi kwa sababu ndo hatua za mwisho. Na nitachanganya vizuri. Kama mnavyoona jamani, mchemsho wetu wa nyama ya ng'ombe na viazi upo tayari kama hivi.